Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye my channel. Well, sija vlog muda mrefu, sija vlog kama a week. Nadhani vlog yangu ya mwisho ilikuwa nilivyoenda, yeah, a week sija vlog. A reason ni kwa sababu vlog zangu zinakuwa haziendi, kuupload inakuwa ni ngumu sana. And kwa sababu si mnajua kama China wameblock YouTube na Facebook. Kwa hiyo kuna njia mbadala ambayo tunatumia foreigners na China wengine ambayo inaitwa VPN. Sasa hiyo VPN, yani VPN, unaweka VPN, then ukiweka VPN ndo unaweza kuwa na access ya YouTube na nini na Facebook au hata Instagram. Kwa hiyo lakini sasa hey, I say nimekoma. Nikasema you know what, hii kazi karibia inanishinda. Nikasema hii kazi karibia inanishinda leo, nikasema leo na upload mara mwisho. Isipokubali this time ndo basi. Mimi kwa kweli YouTube mtanisamee, labda niende sehemu nyingine ambayo itakuwa, labda nikienda sehemu ambayo ni nje ya China mainland. Ikiwa China mainland ni vigumu sana, ina take time. Otherwise nibadilishe wifi yangu iwe na speed kubwa kushinda sasa hivi. So a lot happened and kila niki upload sometime inafika 88 inakata. Jesus, inabidi uanze upya. So imeni cost a lot of days kwa kweli, imeni cost a lot of days. Mpaka leo na upload video moja, nahitaji kwenda somewhere nikasherekee kwa kweli, kwa sababu really it's something I want to do. That's why sikukata tamaa and the whole week sikukata tamaa, nikasema you know what, I'm going to do this. Imeupload imekata naanza upya, imeupload imekata naanza upya. So utaona ni kwa sababu nilikuwa sina mizunguko this holiday. Kwa hiyo nikaa tu nyumbani na upload, naiangalia ikikata na upload tena upya naiangalia. So yeah, lakini so far imeupload moja and the speed now it's not good, it's not bad, and speed is not bad, and yani nimepata kujua jinsi ya kufanya, yani ambavyo nazidi kukosea ndo ambavyo nazidi kujua kwamba what I should do next, kitu gani inabidi nikifanye. So now nishajua kitu cha kufanya. Kwa hiyo nilitaka at least kuwa na vlog kama labda kila siku vlogs, but itashindikana kabisa nikiwa China mainland kwa sababu vlog moja naweza katumia hata siku mbili ku upload. Kwa hiyo inawezekana nikawa nafanya vlog 3 kwa wiki maybe. So far naenda zangu kuangalia fireworks na ukaribisha New Year guys, happy New Year jamani. Tunaanza mwaka mpya 2017. I'm looking forward to it kwa sababu yani huu mwaka na uanza na kitu ambacho, kuna kitu ambacho nimeamua kukifanya kwa moyo wangu wote ambayo ni YouTube. So yani nimeanza tena, nimeanza kuupload video yangu ya kwanza ambayo nipo serious tarehe 31 mwezi wa 12. So mpaka hapa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017 tutaona nimefikia wapi, kwa sababu itakuwa ndo 1 year kwamba nimefikia wapi. So tutaona nimefikia wapi. So far so yes. So let's go. I'll see you guys there. Bye. Kwa balaa. So nipo hapa naenda natembea zangu cause kituo ambacho kilikuwa kinashusha kilikuwa ni tofauti na ambacho nimezoea kukitumia, kwa sababu kituo ambacho nimezoea kukitumia walikifunga kwa sababu ya Ya watu walikuwa wengi mno, kwa hiyo nikabidi ushuke kituo kingine. So hicho kituo sijakizoea bwana, balaa ndo likaanzia hapo. Nimezunguka na wewe kutafuta hiyo sehemu, ndo hivyo nikaishia kupata kakaview kadogo ka mnara ule pale and na hili jengo, kwa kutegemea kwamba okay, hapa labda tutaona at least nitaziona fireworks at least, kwa sababu nilishakata tamaa, nikasema narudi zangu nyumbani, I don't wanna do this again. Lakini nikasema okay, at least nimepata kaka mnara, hata fireworks zikitokea nitaziona. Zimebaki dakika 5. Okay, tunasubiri wenyewe. Basi hilo jengo lingine kubwa likaanza kubadilika rangi, ilikuwa blue, baadaye ikawa sijui kijani, baadaye ikawa nikasema oh, okay. Kijani tumeona. Nikasema okay, we are going somewhere. Na mnara ule ukawa unabadilika rangi ukawa mwekundu, and hilo jengo lingine likawa purple, so tukawa bado tunasubiri. Tukasema maybe there's something good gonna happen here.
30秒。
它上面会数。
Basi watu hey, makelele kibao. Okay, mi hapo nawaza yani, okay, haya makelele, so what's next? So tutaangalia tu hayo maandishi hapo kwenye mnara yanayosema Happy New Year, au kuna kitu kingine kinatokea? Huwezi amini. Nikawa nimekaa pale, hata makelele sipigi kwa sababu main thing mimi niliyoifuata pale ni fireworks, umeona. Basi nimekaa hapo nasubiri, nasubiri, hamna kitu kilichotokea. Ndo tukaishia kuangalia hiyo hiyo view, hiyo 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 hiyo, I mean hiyo hiyo. Basi nikarudi zangu nyumbani. So guys, thank you for watching and usisahau kusubscribe and comment and kushare. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2017. So see you guys, bye.